So this is the situation right now in Roysambu. It's not as usual venye tumezoea. Even if you can see the number of vehicles here, si kama kawaida, yeah. People are running up and down, up and down. Call it GenZ Occupy. As you can see, the movement here is not as usual that tumezoea on the kama kawaida normal days. Huh? So you can hear the canisters being thrown in a distance. They're trying to move towards the church. So the other place where you were before is where church inajengwa sasa, the land where I think they bought kwenye church inajengwa. So I want to show you. Let me just try to move a bit closer so that you can see. Let me try move a bit closer so that you can see. Eh? So here we are going. So that's the canisters. Let me just try to zoom so that you can see. So this is the roundabout heading to the Kamiti Road. Here this is the Roysambu. Yes. So this so here things are getting worse pole pole. Exiting TRM is a problem. So it's not a good day as usual. You can see. I'm trying to move away from the canisters. So this is the roundabout joining you from the when you come from town heading to Kamiti Road, yeah? Mlamba mwenyewe.
Inakuaje?
Uko fiti?
Uko sawa?
Nice one.
Unaona hawa watu wa bunge ni kuongea tu. Chomeka ni.
So, I want to show you something. So, as you can, this is active Mulambo right on the way. I think so many have seen in the social media trends in the government occupy.
Aje? Kwa vijana. Wallahi
Ndio.
Nairobi polisi sasa hivi ni wengi sana. Mimi siwezi kubali Nairobi.
Ile gari iliharibikia pale.
Eh, mwenyewe aliwacha hapo akaenda.
Hata mimi siwezi ngoja.
Eh, mpya.
Na ni mpya bado. Ah,
Sasa unajua
Hajashika simu. Hiyo ndio anapigia hapa.
tusisimame hivi na watu wengine wako nyuma yetu tukujie mama haya.
Ila naomba kamera tafadhali. Naomba unipe kamera. Naomba hata kama hiyo Subaru ya Muhindi niletee. Nitafutie tafadhali, kwa siwezi piga close up.
Sina namba ya Madenge. Imagine sijaiona na Madenge sasa. Wala sijaiona na yeye, sina namba yake.
Madenge mimi niko namba.
Sana.
Kuna namba moja hebu mpigie.
Eh, nipigie. Mimi nilipata namba yake juu ya kutafuta kamera.
Kwa mkuu lakini hatujaienda side.
Nikamseka mkuu.
Ni mpoa ananipigianga sana.
Kama
Ile hatujaienda side.
Tuko pabaya, tuko pabaya sana.
Ha? Na moto.
Sasa imekurudisha mpaka kwa
Tuko pabaya. Wako hiyo side niliona.
Twende maliza. Eh? Songe pale katikati.
Ndio hii inaingia.
Nini?
Ndio.
Come.
Kali aje.
Wale wa mask, wale wa mask, wale wa mask hapa huya. 10 hoya. 10. 10 mask. Wale wa mask 10 hapa huya. Wale wa mask 10. Hapana, tutaki mambo mingi. Watu tukuokolea mzae. Unaweza penda urudi hadi kwa kiti tena. Unaweza penda urudi. Lakini ni punguza bei ya chakula, kupunguza kitu wa shule na wana kama ni madaktari punguza wasome. Kama madaktari warudi watu wamekasirika huko watu, kuna watu wajielewi.
As you can see the other side,
Kutia gas hapana. Kuna mtu alikuwa na kazi yake amefungua hapa. Kama unaweza uza mbao mbao, unauza nguo nguo mbao mbao upate kitu ya unga. Lakini sasa mzae, ukiendelea hivyo tutaeleweka bana mzae, tutaeleweka. Sisi majenzi kama pande yangu niko Kamagera. Kamagera mkimbiza gari akipata 150 naenda huko. Hiyo tu atanunua unga. Ndio wanatafuta unga, pia wanunue mboga, watafuta 200 wakula kenye watakula. Na hiyo 200 kama unapata ukae na amani kwanza hii Kasarani, lazima ushikwe. Utashikwa bure kwa jioni Kamagera. Na hakuna gera kazi tu ndo kwa watu pale ile pesa. Sisi tuangalia tu, ile gari inakuja unakimbiza. Hiyo ndio kazi yetu. Sasa hiyo ndio inaisha nyumba yangu, naisha familia yangu. Kamagera unataka unapiga 100, una 100, saa 100 utanunua unga kweli?
Hey.
100 huwezi nunua unga. Sasa hiyo sisi tunapea kwa 100. Kabla unganisha gari tano na uko peke yako, karibu vijana karibu 20, hivi 25, tafutie kazi. Hivyo tu, kazi tu roho sana kazi. Hata kama ni kazi ya mjengo tafutie. Aje tujikosa mshahara.
Sasa unaona about hii kanisa yenye inafanya hivi vyote. Sasa kwako unaweza sema nini?
Naomba tu Mungu tu. Namuomba Mungu sawa. Mungu nitamuomba. Moi atie mambo menye ako nazo. Yaani washirika wanapenda hiyo church sawa. Washirika wanapenda hiyo church. Kweli wanapenda hiyo church kabisa, wanaipenda zaidi.